Hiyo na pole zetu kwa wale waliohusika kwenye ajali hiyo kule Kisii. Na kwenye taarifa nyingine ni kuwa Musaite Ole Tunta, mwanaume aliyegundua mwili wa Josiah Mwangi Kariuki, moja ya kati ya watu waliokuwa na nguvu kwenye serikali ya hayati Jomo Kenyatta, amezikwa. Mzee Tunta ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 109, huku familia zote mbili zikimtaja kuwa mtu wa maana sana na aliyeunganisha jamii kwa upendo na amani.
Mzee Musaite Ole Tunta, baba wa watoto 14, amepumzishwa nyumbani kwake katika kijiji cha Olosho Ibor kwenye kata ndogo ya Kajiado Magharibi, ikifunga hesabu ya miaka 47 tangu agundue mwili wa mtu mashuhuri kwenye serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta almaarufu JM Kariuki. Hali ya simanzi imetanda katika kijiji hiki na wingi wa watu umeonyesha dhahiri uhusiano mwema familia hizi zote mbili zilishikilia.
It is important that we acknowledge and fully experience the emotions of this day on which we have gathered to say goodbye to Mzee Ole Tunta. He was a good listener. He was patient, kind, and the very best friend you could ever hope to find. He was not an ordinary man.
Familia na marafiki waliofika hapa wamemtaja Ole Tunta kama mzee mwenye heshima zake na balozi wa amani kwenye jamii.
We have been like a family. This situation brought us together, and it has also make a bond the two families together. For now, Mzee is gone, but history is still with us, and I believe the two families are still together, because as for his honor, you have to maintain the relationship that he created between the two families.
Binti wa marehemu JM Kariuki ameahidi kushirikiana na jamii ili kuimarisha hali yao ya maisha.
We as a family of the JM family will be forever grateful to Mzee Ole Tunta, which the family of JM intend to sit down and discuss how we can help build something for the community that will benefit the community.
Tunta ameacha nyuma familia kubwa zaidi ambayo itaendeleza jina lake kwa miaka zijazo.
109 years that he has lived together, and we believe we are going to miss him as his children and his grandchildren. Left behind our two mothers, the 14 of us, and 80 grandchildren and great-grandchildren, 29 of them. So we lay to rest and we have accepted as a family.
Musaite Ole Tunta amekuwa na hali nzuri ya kiafya na aliaga dunia nyumbani kwake kwa amani tarehe 19 Disemba mwaka huu, ambapo inaaminika kuwa ilikuwa kifo cha asili, lakini atakumbukwa kwa kugundua mwili wa JM Kariuki mnamo tarehe 2 Machi mwaka 1975. Moses Okech, LookUp TV.
Na mtazamaji, licha